Laana ya wazazi wangu kama ningekataa kiasi kikubwa cha pesa ambacho kiliwekwa na Shanghai Port. Huyu ni mchezaji Oscar Dos Santos ambaye akiwa mdogo tu aliwekewa pesa nyingi sana kwenda katika ligi ya China na yeye akaenda. Kwa hiyo anaipenda Chelsea, lakini hapana, pesa kwake ndo kila kitu. Hii imetupeleka moja kwa moja kwa mchezaji Maxi Mpia Nzengeli ambaye mara kadhaa huwa anasema anaipenda sana klabu ya Young Africans kwa sababu Young Africans ndo sehemu ambayo yeye imefanya atambulike. Lakini kile ambacho kinazungumzwa kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wapo tayari kutoa kiasi chochote cha pesa ili kumpata Maxi Mpia Nzengeli. Tupo na Nasir Khalfan. Kubwa zaidi nataka tumwangalie Maxi Mpia Nzengeli, tuangalie style ya Simba ambayo anacheza, lakini yeye anahisi uwezekano huo upo kwa sababu awali pia Clatous Chota Chama kwenda Yanga ilikuwa watu waliamini kama story, mwisho wa siku mambo yakaja kukamilika. Kuondoka kwa Kibu Dennis inafungua milango ya kuja kwa Maxi Mpia Nzengeli. Haya maswali yote tupo naye Nasir Khalfan ndiye ambaye atatujibu. Lakini asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini ili nawe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo naye Nasir Khalfan. Brother, kwema?
Kwema, alhamdulillah. Vipi na?
Safi, uko vizuri?
Alhamdulillah.
Kile kinachozungumzwa kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli kimefika mezani kwako?
Hapana ise. Mimi sio mfuatiliaji sana wa rumors.
Okay.
Na nawaachia watu wengine.
Unatuachia sisi.
Sisi kina Hans kabobea kwenye hilo swala la rumors hizi za usajili. Kwa hiyo mtu unaangalia engo yako ipi ambayo unaiweza zaidi, ambayo unaona unapelea, unaachia wenzako. Kwa hiyo mimi sio sana mtu wa rumors hizo, sijui huyu anahusishwa na hii. Hizo mtaalamu mwenyewe Hans Rafael. Sijasikia bado.
Yes, tuanzie kumwangalia mchezaji mwenyewe Maxi Mpia Nzengeli. Kwako wewe unamwona ni mchezaji wa aina gani?
Attacking midfielder mzuri, nafikiri kiasili kabisa Maxi ni namba 10, lakini amejaliwa ile versatility ya kuweza kuathiri mchezo akiwa anatokea maeneo mbalimbali, na ni mchezaji wa ni team player zaidi, sio mchezaji ambaye atajifikiria yeye binafsi zaidi. Kwa hiyo unaweza pia ukampa majukumu mengine kwa manufaa ya timu na akaya mechi ambazo amewahi kucheza kama namba 10, japokuwa ni namba 10 watatu. Gamondi alikuwa anatumia sana kama namba 10 watatu, yeye Max pamoja na Max Aziz pamoja na Pacome. Majukumu yake Aziz ndio ambaye alikuwa anacheza katikati zaidi, alafu then Pacome na Max walikuwa ni kama pembeni ya Aziz. Max anaweza ku attack vizuri half space. Ni mchezaji ambaye anapenda kufanya movement zile bila mpira. Inawezekana zisiwe, kuna muda anafanya zile run ambazo zimenyooka moja kwa moja, lakini kuna muda utakuta anaenda tu nyuma labda ya defensive midfielder, nyuma ya fullback na hivi, yani anapenda ku pop up maeneo tofauti tofauti hivi, yani utamuona hapa, utamuona hapa, utamuona hapa. Kwa hiyo nafikiri alivyo yeye ile naturally ni team player zaidi kuliko kujiangalia yeye zaidi, na kama kocha kulingana na sifa zake unaweza ukampa majukumu ambayo yataendana yeye na sifa zake na akayachukua vizuri. Then ni mpambanaji, sio mchezaji ambaye ni lazy ama mvivu, ni mpambanaji. Bila mpira kama atalazimika kupress atapress, kama utamtaka track back ata track back. Ni productive, anaweza kufunga na kutengeneza. Season iliyopita tuliona goli 11 kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo, ni idadi nzuri sana tena kwenye ligi peke yake. Kwa nafikiri ni team player zaidi, then ni productive, na hicho ndo ambacho naweza kueleza juu ya Max.
Siku chache ambazo zimepita, Engineer Hersi Said wakati yupo Morocco anakabidhiwa ofisi yake kama mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, alinukuliwa akisema kwamba yupo tayari kupokea ofa ya mchezaji yeyote yule kutoka Young Africans. Kama unamhitaji basi njoo, tutafanya biashara, utamchukua mchezaji huyo. Pengine hapo ndio Simba wakaona upo mwanya nao wakamuona Maxi Mpia Nzengeli. Turudi kwenye staili ya uchezaji ya Said Ramovic. Kwa mechi kadhaa ambazo tumeangalia, naona kama Maxi Mpia Nzengeli amekuwa hapati muda mwingi wa kucheza kama alivyokuwa Miguel Gamondi. Ni kweli staili ya Ramovic amuhitaji zaidi Maxi Mpia Nzengeli?
Kwanza nafikiri ni bahati mbaya kwa Max alivyokuja Ramovic amekutana na haya majeraha. Kwa hiyo ingekuwa haiwezekani kocha kumchezesha mchezaji ambaye ni majeraha. Nafikiri watu wasubiri Max awe fit na amesharudi, tuone kuanzia hapa nini ambacho anaweza akafanya. Then kusema kwamba haingii kwenye mfumo, inabidi uanalyze kocha na Ramovic anataka nini kutoka kwa wachezaji wake wa mbele. Kwa inavyoonekana Ramovic hayupo kwenye utaratibu kama wa Gamondi wa kutumia namba 10 watatu. Yeye anatumia namba 10 mmoja. Na mchezaji ambaye alomwamini zaidi ni Aziz Kino ambaye anamtumia hapo mara kwa mara. Kwa hiyo ile namba 10 ni kama ipo kwa Aziz zaidi. Then kwa maeneo mengine ambayo Max anaweza akacheza ni labda atokee pembeni. Na kwa kutokea pembeni Ramovic anataka nini kwa wachezaji wake ambao wanatokea pembeni? Aina ya mpira ambao anacheza Ramovic, hataki yule winga ambaye atakuwa kwenye byline kwamba pembeni muda wote. Anataka winga ambaye atakuwa anaingia ndani, anashambulia zile half space vizuri sana. Na Max naamini ana hizo quality, anaweza akatokea pembeni lakini yeye akaa haishi pembeni, anaingia ndani. Boka ndo ambaye anatakiwa ku overlap kule. Kwa hiyo Boka ndo atakuwa na act kama winga, alafu Max anaingia ndani. Na ni kwa ajili ni mzuri kwenye kufanya movement, ni mzuri wa kufanya run bila ya mpira. Kwa hiyo naona ni perfect fit kwake. Upande mmoja kuna Pacome. Pacome anataka zaidi mpira mguuni, ata drop na vitu kama hivyo. Aziz pia anataka mpira mguuni. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, mchezaji ambaye anaweza akafanya run behind ni Dube. Kama hakuna mwingine mwenye sifa kama hizo, maana yake timu inakuwa high click vizuri, lakini Max ana uwezo huo. Kwa hiyo atampa silaha nyingine Ramovic kwamba naye mchezaji mwingine ambaye anataka kutokea pembeni anaweza akafanya movement bila ya mpira. Kwa hiyo anakuongezea hatari kwenye option kama hiyo. Kwa hiyo sioni kama quality alizokuwa nazo Ramovic haziendani na quality ambazo alizokuwa nazo Max. Sema alivyokuja Ramovic kuna injury ambazo amezipitia Max, na hivyo hivyo pia sehemu ikitokea labda hata Max hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara chini ya Ramovic, sitaamini kama ni kwa ajili Max haendani na system ya Ramovic, lakini itakuwa anayepambania naye nafasi labda kocha amemuelewa zaidi ambaye ni Mzize. Na unaona toka aje Ramovic jinsi gani ambavyo ameperform. Nafikiri katika toka msimu uanze, katika mwezi ambao Mzize ameperform kwenye level ya juu ni mwezi Disemba, na ilikuwa chini ya Ramovic. Na kwa wachezaji wa mbele wa Yanga inawezekana Mzize ndo ambaye yupo kwenye form kulinganisha na wenzake wote. Kwa hiyo kumdrop mchezaji kama yule inaweza ikawa inamuia vigumu mwalimu. Kwa hiyo sidhani kama ni issue ya kwamba Max hana quality ambazo mwalimu anazihitaji, inawezekana ni ushindani wa namba, lakini na majeraha pia ambayo amepitia.
Turudi kwa Simba wenyewe. Nakumbuka wakati Young Africans wanahusishwa na Clatous Chota Chama, tulikuja kupiga story ukazungumza. Sitaki kurudia kile ambacho umekizungumza, lakini hivi sasa tunakiona kwa Clatous Chota Chama. Je, kwa Maxi Mpia Nzengeli, unahisi Simba kwa style ambayo anacheza, mpira ambao anacheza kocha Fadlu Davids, wana uhitaji wa Maxi Mpia Nzengeli ama ndo utarudi kule kule kwenye usajili wa kutaka kukomwana na kadhalika?
Ikitokea Simba anampata Max atawasaidia. Atawasaidia sana. Fadlu pia na utaratibu wa kutaka mawinga wake pia waingie ndani. Tumeona kwenye baadhi ya mechi Mpanzu na Kibu maeneo ambayo wana operate ndani. Alafu Kapombe na Mohamed Hussein ndo wanaingia, wanakuwa kama mawinga. Kwa hiyo wanataka mawinga wake waingie ndani. Kwa hiyo Max akienda Simba anaweza akaa kwenye upande mmoja anatokea pembeni kwenye karatasi, lakini kimajukumu anatakiwa kuoperate zaidi ndani. Na ni kwa ajili ni namba 10, anaweza kuficha mpira vizuri, ana technique za ku take on baadhi ya watu, anaweza kufanya run bila ya mpira, anaweza akadrop akachangia build up. Unajua Max ndani ya Yanga, uwepo wa Azizi, uwepo wa Aucho, ni kama Yanga hawataki kutumia sana ule ubora wake wa kuiplay make team, lakini Nafikiri anaweza kunyoosha pasi vizuri, lakini pia ni dribbling playmaker nzuri. Yani anaweza akadrop off akadribble na ule mpira. Unamuona jinsi ambavyo alivyokuwa slim, yupo fit, yani anaweza akapita hata maeneo ambayo yapo ni finyu. Kwa hiyo ndani ya perfect fit kabisa, yani ni ndoa ambayo kama imeandikwa mbinguni. Kama ikitokea Max anakuwa chini ya Fadlu Davids, kwa aina ya Fadlu anavyowapa wachezaji wake majukumu, hataki wale mawinga ambao wanaishi pembeni zaidi, anataka watu waingie ndani, wa operate pale ndani, na Max anaweza kufanya hivyo vizuri sana. Kwa hiyo vyovyote ambavyo atataka kumtumia Fadlu Davids, Max atakuwa anatiki. Japokuwa ugumu nafikiri utakuwa ni hapo kwenye kumpata. Unajua, unaona hata Chama kutoka Simba kwenda Yanga jinsi ambavyo ilikuwa ngumu, na unaona hata ulivyosema kwamba Hersi amesema mchezaji yoyote ikitumwa ofa watauza, lakini sio taratibu ambao wanafanya kazi. Yaani hiyo ni kusema, lakini kiuhalisia haipo hivyo. Si Mzize kahusishwa hapa na Wydad, mbona hakuchukua ofa kirahisi hivyo? Msimu uliopita timu nyingi barani Afrika zilimhitaji Aziz, lakini mbona hakuchukua ofa kiurahisi? Kwa hiyo klabu kubwa yoyote, hizo ni kauli tu ambazo zinazungumzwa, lakini usifikirie kwamba itakuwa rahisi kiasi hicho. Kwa hiyo mimi naamini kama kweli Simba watamfanikiwa kuchukua Max, watakuwa wamepata mchezaji mzuri sana, na nafikiri Max ambacho inawezekana kawazidi baadhi ya wachezaji wa Simba, Max ni productive. Max ni productive zaidi ya Kibu, lakini sijajua bado kwa Mpanzu. Mpanzu nataka nimuangalie zaidi, lakini Mpanzu hapa amekuwa anakosa chance hapa na pale. Kwa hiyo sijajua pia naye level yake ya kumalizia nafasi ipo ya namna gani, lakini kama kuna yani siamini kwamba klabu yoyote Tanzania inaweza ikawa na nafasi ya kupata saini ya Max alafu ikasema haitaki. No, no way. Yani kuna baadhi ya wachezaji kuwa nao kwenye timu yani ni kama ni ndoto, yani kuwa na baadhi ya wachezaji kwa timu yoyote, kuwa na team player. Hakuna kocha ambaye hapendi kuwa na aina hiyo ya wachezaji. Unajua kuna wachezaji wale binafsi anajiangalia yeye, anune akikaa benchi sijui ya nini, sio mtu wa kujituma kitu. Lakini kuna mchezaji unaona ni dream kwa timu yoyote, yani kuwa na mchezaji ambaye yeye yupo tayari kutoa tone lake lolote la jasho kwa ajili ya timu yake. Jukumu lolote utakalompa hawezi Max kwa msimu uliopita kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya Aziz afanye, alafu hawezi kulalamika wala hawezi kumwambia kocha mbona Aziz hasaidii kukaba, sisi tu ndo tukabe, alafu tukipata mpira Aziz ndo awe kwenye maeneo mazuri ya yeye kuwa anafunga anaimbwa. Lakini yeye haangalii yeye anaimbwaje, anaangalia timu zaidi kwamba sawa Aziz usikabe, mimi nitakaba. Tukipata mpira tunaweza kukupa wewe ukatusaidia sisi timu tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna timu yoyote duniani ambayo inaweza ikapoteza chance ya kuwa na mchezaji wa namna hiyo ambaye yeye anaangalia zaidi timu kushinda yeye. Kwa hiyo sio tu kwa Simba, kwa klabu yoyote Tanzania ikipata nafasi ya kupata saini ya Max, sidhani kama inaweza ikapoteza hiyo nafasi.
Tumalize na hili. Mezani kwa Simba ipo biashara nzuri tu inasemekana kuhusu Kibu Denis, kwa maana kuna pesa nzuri ambayo imewekwa kwa ajili ya Kibu Denis. Ikitokea akamwacha Kibu Denis alafu akamchukua Maxi Mpia Nzengeli, kwa kweli itakuwa ni biashara nzuri.
Nzuri sana, nzuri sana. Yaani imekuja pesa nzuri ambayo kwa kutumia pesa hiyo hiyo unaweza kupata saini ya Max na bado wewe ukabaki na faida nyingine.
Yes. Yes.
Yes, biashara nzuri. Unajua naangalia vitu ambavyo anaweza akakupa Kibu. Kipi ambacho Max hawezi akakupa? Ni vichache. Kwanza ukija tu ile kwamba nani mwishoni mwa season tuanze kuhesabiana nani ana goals na assist za kutosha, nafikiri Max anaweza akamzidi Kibu, japokuwa sio kwa nini hiyo. Unajua Kibu ni kama of course msimu uliopita Kibu hajafunga goli kwenye ligi, hiyo ni mbaya, lakini angalia kwenye Champions League goli 3, kwa anajitahidi. Lakini Max msimu wake wa kwanza kwenye ligi kakupa goli 11. Ligi haifahamu, wale wachezaji wenzake hawafahamu, na bado kakupa goli. Bahati mbaya msimu huo ni hayo majeraha. Kwa hiyo kwenye kuwa kuchangia upatikanaji wa magoli, Max una uhakika naye zaidi. Then ukisema hata ile kwamba nataka winga ambaye sio mvivu, nataka awe anatusaidia kiulinzi, amsaidie fullback, press, Max ana uwezo sawa pia na Kibu, sio mvivu pia. Sifa zingine, kuna sehemu anaweza kawa anatofautiana kwa ajili mmoja natural ni winga, lakini mwingine natural ni number 10, lakini kwa kusema tu ile kwamba aondoke huyu aje huyu, of course, kama anatokea anaondoka Kibu, unabaki na Max na pesa pia unabaki nayo, biashara nzuri.
Brother, shukran sana.
Shukrani nayo.
Yes, Waswahili husema lisemwalo lipo, kama halipo basi lipo njiani na linafika muda wowote ule. Ilizungumzwa kuhusiana na Clatous Chota Chama kwenda klabu ya Young Africans, lakini muda ulivyofika likakamilika. Hivi sasa linazungumzwa la Maxi Mpia Nzengeli kutua katika klabu ya Simba Sports Club. Wakati huo Kibu Dennis naye yupo rehani, huenda akaondoka katika klabu hiyo. Nini ambacho kitatokea? Tunasubiri kufunguliwa kwa dirisha la usajili na kuona klabu ya Simba Sports Club wamefanya nini kwa Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia klabu ya Young Africans pia watafanya nini kwa Maxi Mpia Nzengeli.